Wema umemgusa na excuse yake ilikuwa ni nini?
Kufanya nini?
Kutokea hapa kwenye jambo lako.
Wema. Wema sasa si mjamzito umesema jamani. Kwa anatakiwa apumzike, tumpunguzie majukumu mengine. Mwacheni apumzike.
Ujaribu kumcheki lakini.
Wema mshikaji wangu, sijaonana naye, nisiseme uongo. Nimempigia simu hashiki, lakini na imani tukionana uso kwa macho ataisha. Wema unajua hatukuwahi kupatana, sijawahi kuonana na Wema.
Hivi baada ya ile interview mlipatana? Ah, kwa hiyo huenda apokei simu zako makusudi kabisa.
Yeah, of course, hata mimi ningekuwa mimi singepokea.
So hujatuma hata message?
Ila mimi nikwambie kitu, nilimtafuta kipindi cha Ramadhani. Unajua wakati tunaanza mfungo, wallahi nikasema kila mtu ambaye nimemkosea nimsafie nafsi, kwa sababu ili funga yangu ikubalike. Kwa hiyo nilijaribu kumtafuta Wema bila mafanikio. Wote niliwakosea niwajaribu kwenye simu, kwa sababu jamani tunadondoka.
Okay, sawa Juma, hapo hapo kwenye hiyo kauli yako unasema kuna watu ambao ulitamani kupatana nao. Kuna watu ambao pia Juma wewe hauko nao sawa.
Kama nani?
Wewe na Malaika mko sawa?
Malaika yupi?
Malaika Cute.
Malaika Cute. Sina shida naye, sijaonana naye tu.
Mnazungumza?
Sizungumzi naye.
Ulimpigia simu mwezi mtukufu?
No. Namba yake nilikuwa sina. Kiukweli.
Au ulishindwa kupata Juma?
Alafu sasa katika watu ambao hawalikuwa hawapo kichwani kwangu, Malaika hayupo. Kwa hiyo ningemkumbuka ningempigia simu. Nilikupigia wote simu. What? Mamangu aliniambia piga simu wote namba yako.
Na nani mwingine ambaye pia mko sawa ulitamani mpigie?
Wao tu. Sana sana ilikuwa tu Wema basi. Na sio kwamba nimejishusha kwa sababu sijui nini, nilijishusha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Diva.
Na mama yangu aliniambia jishushe kwa sababu ufunge.
Diva.
Hivi ukisema mama unatuchanganya ni Posh Noe au nani?
Ndivyo sijagombana naye. Nani? Mama.
Ni Noe au ni mama yako?
Wewe unamtaka Poshe?
Si jina lake.
Poshe.
Posh Noe.
Ndio mama yangu.
Ah, sasa mimi nikajua Bibi Ikram, lakini sinaye Bibi Ikram.
Ni Bibi Ikram huyo.
Mnanichanganya sasa. Kwa hiyo mmeishianaje na ndugu yako Wema?
Nani?
Wema.
Wema. Wema tusema, yani hiyo ndio ishaisha. Kwa Mungu ishaisha, bado duniani. Sisi wenyewe kwa wenyewe.
Lakini wewe unamjua Wema kwamba anasamehe au anakaa na vinyongo?
Yani kwake na yani mimi namjua Wema, yani namjua kuliko mtu yote. Hata wote wengine hamjui Wema, Wema mwenyewe hivi. Kwa hiyo najua sasa hivi Wema mwenyewe moyo wake sasa hivi mweupe, hana hata moja, hatujakutana tu.
Lakini wewe una uhakika na ujauzito au na wewe umeona kama
Mimi nimeona kama nyinyi mlivyoona.
kwa unaamini?
Kwa hiyo ndio maana natamani nimuone. Kwangu mimi nikimuona nitafurahi kwa sababu ni kitu ambacho siku nyingi alikuwa anatamani.
Na kuna grudges zozote umehold kwa watu ambao hawajaja kwenye tukio lako?
Hapana, hapana. Akunyima ikunde.
Una Prado?
Yaani na Prado sasa nijali mtu kuja wewe una we Sala we shamani we. Asiyekuja asije na Prado. Ai. Atakutana nayo huko mitandaoni.
You are happy.
I'm happy wallahi, I'm happy. Wasiokuja Mungu awabariki wakae huko huko. Wamenipunguza kwa niongezea bili ya chakula huko ndani.
Hii tuna Lokole tatu au tunaweka hiyo?
Alo.
Hii hapa afu inakuja naandika Lokole.
Sasa iwe moja tu.
Inaandika tu Lokole. Basi ni wakele tu.
Hamna Lokole wani.
Ni wakele tu.
Bana, labda leo nataka niwaambie kwa wafanyabiashara hii, kwa wafanyabiashara ambao sio ambao wanafanya magari na biashara nyingine, jamani, hakuna
Afrika.
influencer Afrika hii mwenye impact kubwa kama Juma Lokole.
Afrika.
Kama una biashara yako, unafanya biashara, hakikisha mtafute Juma Lokole akutangazia biashara yako, utanishukuru. Hauna haja kufanya sijui kufanya sponsor, haina sijui kufanya sijui nini. Yaani Juma amewazidi ma influencer wote Tanzania. Ndio maana tumempa hiki kitu. Sisi hatupigi sponsor. Juma tu ananguruma nazo kampuni zetu zote mbili. Ndio maana
Ya kweli haya mama? Kweli haya?
Kweli kweli.
Maana tunaona mama na yeye nguvu yake kwenye kufanya matangazo.
Sasa wao wanatangaza.
Na huyu amevuka kabisa.
Huyu wao wanafanyaje? Mnafanya ile content creator.
na wanaigaiga sasa hivi, wanatuiga.
Sana sana, mwanaiga sana.
Maana hata huduma yetu kidogo kidogo ametuiga.
Tena hapo hapo. Hapo hapo juzi nilikuwa na kesi polisi Central, nilikuwa na kesi Central.
Sento ambie.
Mambo haya ya umbea. Jamani, hakuna kesi zinazoongoza polisi sasa hivi kama hao wanaagiza kidogo kidogo. Mama wanafungwa, wanachukua hela za watu, wanafungwa. Mpaka nikasema, nyie kwa nini msije na nasi mkalipa kidogo kidogo? Kweli kuna kesi, sikutani wewe unajua Roja, unajua. Usicheke wangu, unajua ishi yote. Kuna kesi watu kuwa wamefungwa, watu wanajifanya na makampuni ya wanapigwa sana watu wa Mungu tena.
Okay.
Vijana wamejaa wameshtaki kule.
Kwa nini mnahisi Juma anawaita nyinyi wazazi wake? Na nyinyi mko comfortable hivyo Juma kuwaita hivyo?
Yes, I'm comfortable. Niko comfortable.
Kwa nini?
Kwa sababu tuna upendo, connection. Yes.
Labda mkuu hapa alifafanue vizuri.
Kwa sababu sisi anatuita wazazi wake kwa sababu gani unajua? Sisi kwanza tuna upendo. Ukitoa upendo, Juma ana heshima. Kwa hiyo Juma unajua wewe unadhani unamjua muda mrefu. Ameshafanya kazi na watu wengi tofauti, lakini katika maisha yake amekuja kukutana na watu ambao wana nini? Wana clean heart.
Ni kweli.
Sisi sio wanafiki, sisi hatuigizi maisha, sisi tunaishi real life yetu yani.
Kweli. Kweli.
Sisi ni watu wa ibada, ndio maana hata Juma mwenyewe anajua sisi tunamuhimiza sana kufanya ibada. Naambia Juma, ili ufanikiwe na unatakiwa uwe katika siratal mustaqim. Hata wewe Roda juzi nilikwambia, hata ili kijana ufanikiwe unatakiwa uache zinaa, uache ngono zembe. Kwa hiyo Juma akiacha zinaa na ngono zembe, sio gari hili tu, atapata hata gorofa mwakani inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Kitu kikubwa cha kumwambia kwenye siku yake nzuri leo ya kuzaliwa.
Wasiniloge tu.
Aache zinaa. Hicho tu.
Unamwambia nani sasa?
Namwambia Juma aache zinaa aoe.
Sema hiyo nani yako
Inshallah.
Amna, aache zinaa. Kweli aache zinaa aoe.
hii ndio kauli mbiu ya rasmi.
Inshallah baba.
Aache zinaa aoe. Sio kama nanasi, vijana wote tuache zinaa tuoe.
Tuoe. Mwaka huu auishi inshallah.
Kwa sababu azinaa lilfuqarai.
Juma, unasikia maneno anakuambia uoe.
Maana yani nyinyi mmelianzisha
Roja. Azinaa lilfuqarai, zinaa inaleta umaskini. Kwa hiyo wewe Roja hatujalogo, wewe hujalogo. Ukiacha zinaa tu ndugu yangu unafanikiwa. Kesho tu unafanikiwa.
Nashukuru sana bro.
Huo ndio ushauri wangu. Kwa hata nyinyi waandishi wote tuache zinaa tuoe. Sio na mimi na mke wangu hapa.
Tuoe. Safi kabisa.
Siwezi kumsaliti hata kwa bahati mbaya.
Ana glow.
Yaani hata kwa bahati mbaya.
Tangu umeingia kwenye ndoa hujawahi kumsaliti?
Sijawahi.
Kweli?
Sijawahi kufanya ngono zembe toka nimeoa.
Na hajawahi kugombana.
Na sijawahi kugombana.
Hajawahi kugombana.
Hata kimesa hujawahi kufumania?
Hapana.
Kweli?
Na ndio unasema mlikutana Instagram.
Kweli.
Instagram.
Tumekutana na Instagram.
Mambo yanawezekana haya.
Mitandao ile sasa watu utakuta wapi Roja?
Mazoezi, fanya mazoezi Roja.
Utakutana na watu wapi? Muda wote uko busy.
Ulifanya interview na Rick Media, watu wakasema oh, Nanasi anadanganya watu, wakutana Instagram, mambo mengine watu wanaingia tu mtandaoni, labda kuna mahali mlikutana.
Sasa si unajua binadamu, nafikiri si unajua ukasikia wewe nanasi sijui hivi. Si unajua bwana tu. Lakini mimi nakwambia kama kuna mwanamke anasema alishawahi kudate na mimi baada ya ndoa atokee hapo.
Atokee.
Natoa milioni 50. Aonyeshe ushahidi. Yaani mimi
Umesema rudia tena, umesema?
kama kuna mwanamke yoyote duniani, mimi badala kuoa nimeoa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023. Akiniletea ushahidi wa miaka miezi hiyo miaka hiyo kama amefanya mapenzi mchezo mbaya na mimi, mimi natoa milioni 50.
Naitunza hiyo.
Itunze, itunze, itunze kabisa. Mimi aje na ushahidi.
Akijitokeza mtu labda from nowhere.
Aje na ushahidi.
Aje na ushahidi. Aje na ushahidi bwana.
Achiki mtu, atoki mtu, aingii mtu.
Mama anaona aibu. Sasa katokea mshangazi mmoja huko.
Sasa mimi huwezi kunanili mke wangu wenyewe tajiri. Sasa nenda wewe mwanamke utanipata kwa lipi? Mke wangu wenyewe ndo tajiri. Sasa wewe utanipata mimi kwenye lipi yani? Tajiri kijani kwanza mzuri, young, alafu beautiful, alafu pia alafu nini wanasema rich.
Rich auntie.
Naogopa mtoto wa kike na
Mzuri kabisa.
Madam Rich.
Alafu pia anananiliwa na nyama. Maana mimi ugonjwa wangu nyama. Sasa mke wangu nyama anazo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.